Katibu katika Wizara ya Elimu nchini Belio Kipsang amesema kuwa serikali imeweka mikakati maalum ili kufanikisha mtaala mpya wa 2663 inayoelekezwa kuanzia darasa la kwanza hadi la tatu. Kulingana na Kipsang, serikali imetoa vitabu zaidi ya milioni 12 ya masomo ya Kiingereza, Kiswahili na ya masuala ya kujifunza kuandika na kusoma, huku akisisitiza kwamba mtaala huu mpya utasaidia katika kuliendeleza taifa.
We are all working in one direction. We are all working to make sure that we give our children the best that is there. I was giving them an analogy that curriculum is like food. No parent would want to feed their children on food that is not good enough for them. As a government, we shall not feed our children on food that is not properly prepared. And I can assure you, this food called curriculum, called competence-based curriculum, has been properly thought out, has been properly prepared, and has been properly taken through the due process.